Si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga ndio ile imefika shilingi 230 kwa paketi moja. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuweke, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, ili kila mkulima awe na bei ya kutosha, awe na mbolea na mbegu, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, na tuondoe brokers, tuondoe cartel, ili kila mtu aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ndugu zetu watu wa Chuka Igambang'ombe, mnakubali tutembee hiyo safari pamoja? Mnakubali tutembee hiyo safari pamoja? Jambo la tatu tumesema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya Disemba, tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya. Wewe uende hospitalini utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumesema hivi, mulisikia tumesoma kwa manifesto yetu, ni kweli? Tumesema wewe ambaye unalipa shilingi 500 tutapunguza ikuje shilingi 300 kila mwezi. Na wewe ambaye huna uwezo wa kulipa tutakulipia kama serikali ya Kenya, ili kila mkulima awe na bima ya afya, uende hospitalini utibiwe na gharama ya matibabu ilipwe na bima ya afya ya NHIF, na kila Mkenya awe na uwezo wa kujisimamia kwa mambo ya madawa na kwa mambo ya afya. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Tharaka Nithi? Tharaka Nithi tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, tumekubaliana na tumesema ya kwamba ile mpango yote tumeweka pale ndani, wale wanafanya kazi kwa jua kali, tumewaambia jua kali ndio itakuwa chanzo cha industrialization na manufacturing katika taifa letu la Kenya. Pale kwa leather tutahakikisha kwamba ngozi yote ya ng'ombe zetu na mbuzi zetu ambazo sasa inatupwa, hiyo sasa ngozi tutatumia kutengeneza leather products. Watoto wetu shuleni karibu milioni 10 sasa tutawatengenezea viatu shuleni hapa nyumbani, ikitengenezwa na ngozi ya ng'ombe yetu na ikitengenezwa na vijana hawa wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja hiyo safari? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi ndio tulipigia kura Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Si ndimi Muthomi Njuki hapa na huyu ndugu yangu Kithure Kindiki na huyu baba yao Mheshimiwa Kareke Mbiuki na nyinyi, si ndio sisi tulipigia Uhuru Kenyatta kura? Ni sisi ama sio sisi? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema hivi, sisi hatuna shida na rafiki yetu Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Sisi tulimpigia kura na hakuna mtu atamfuata, hakuna mtu atamfanya chochote. Tunamheshimu kama kiongozi ambaye anaenda kufanya retire, si ni kweli? Na mimi William Ruto namuuliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi sishindani na wewe my friend, mimi nashindana na mzee wa kitendawili. Wacha mimi nimenyane na kitendawili, wewe simama kando. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, when you needed a friend to stand with you, my friend, I stood with you. Kitendawili never stood with you. Martha Karua never stood with you. All I am asking, I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space so that I can deal with Kitendawili and the other projects. Ama ni aje jameni? Tunaelewana? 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 Mi naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa, lakini sasa namwambia my brother, wewe uliniambia ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine.
Kama wengine wameshindwa, sasa unalilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa nakusaidia tukajenga TTI. Ile project yetu ya Big Four, wakati uliniambia nisimame kando, Big Four ili collapse. Hakuna mambo ya universal health coverage. Ile mambo ya kilimo ilizama, ndio bei hii ya unga imefika shilingi 220. Ile program yetu ya manufacturing ilikwama. Mimi nakuuliza my friend, rafiki yangu Uhuru Kenyatta, please, with a lot of respect, I am not your competitor. Wacha mimi nipambane na kitendawili. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, tumesema kama Kenya Kwanza tutakabiliana na ufisadi, tutakabiliana na state capture, tutakabiliana na conflict of interest, na vita yetu si vita ya kisiasa. Tumesema kama Kenya Kwanza, we are going to end the weaponization and the politicization of the fight against corruption, because we want corruption to be fought by institutions, by the DCI, an independent criminal justice system, and that is what we are going to do. Nyinyi watu wa kuzimia, mkisikia ya kwamba the fight against corruption, kwa sababu katika vichwa zenu mnataka kupigana na wale ambao mnashindana na wao. Your fight against corruption is your fight against your competitors. Ours is different. We know what to do. Tunaelewana watu wa Chuka Igamba Ng'ombe? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Chuka Igamba Ng'ombe, mimi kweli nashindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta anaenda kupumzika? Si munisaidie tumuombe Uhuru Kenyatta awache nipambane na kitendawili? Ama ni aje? Ama ni aje? Si aniwachie nipambane na kitendawili? Na mimi sijamwambia Uhuru Kenyatta anisupport, hapana. Wacha tu akae kando. Mimi ni I am good enough. Huyu kitendawili nitamumalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona kila mtu anataka pesa mfukoni? Pale kwa mfuko unatakana kitu. Eh? Mimi nataka nimalizie hapo niseme, ndugu zangu, watu wa Chuka Igamba Ng'ombe, mimi nauliza nyinyi swali ya mwisho. Nyinyi mnajua, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Ule bwana risasi moja. Si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, mashindano yangu na kitendawili ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Sasa hapa Tharaka Nithi, wacha tuwache ya Kenya. Hapa Tharaka Nithi, mimi nikiwa deputy president, si nilikuja kuzianzisha hizi barabara za tauni hii? Si barabara ingine kilomita 200 imejengwa hapa Tharaka Nithi? Si hapa mko na ICU kwa hospitali yenu saa hizi? Si stima mlikuwa naye watu 9,000, saa hii ni watu 55,000. Si hamukukuwa na college yoyote? Si tumejenga colleges tatu hapa Tharaka Nithi? Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Tharaka Nithi iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa Tharaka Nithi? Barabara amejenga, hospitali ameshughulika, ameleta stima hapa. Kuna chochote amefanya? Hata sadaka peke yake kanisani amelete. Mshawahi kumuona kwa hospitali, kwa kanisa? Hebu nione wale wanasema sisi ni watu ya UDA, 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 UDA. Sasa kwa sababu Kitendawili hana kazi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Kura yenu ni ya nani?
Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu Rigathi Gachagua ambaye ni deputy captain wetu.
Andũ a Chuka nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo nĩ kwenda njamba ĩno nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Chuka. Andũ a Chuka, njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩracambia.